Utamsikia mtu anakwambia, ah, fulani ameanza juzi juzi tu, lakini sasa hivi ni mtu mkubwa kweli. Hapana, unajidanganya sana. Wewe ndio umeanza kumjua juzi juzi. Mwenzako inawezekana ameanza hata miaka 10 nyuma kabla wewe kumfahamu. Sema umeanza kumfahamu, muda huo tayari ameshaanza kuonekana. Sikia nikwambie, watu wengi wanafeli kufikia malengo yao kwa sababu kubwa moja. Watu wengi wanashindwa kupita njia wanaopaswa kupita. Sio kwa sababu hawaioni, hapana. Ni kwa sababu hawaamini kuwa ndio njia wanaopaswa kupita. Ni ukweli ulio uchi kabisa kwamba huwezi kuamka saa 5 asubuhi kama jana usiku ulilala njaa. So kijana, mafanikio hayaji ghafla. Pambana, usikate tamaa. Hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Inashangaza sana vijana leo wanataka kuwa na ndoto kubwa na wakati huo huo hawataki kulala usingizi wa kutosha. Utawezaje kuota ndoto kubwa ikiwa unalala masaa machache? Namaanisha, utawezaje kuwa na mafanikio makubwa ikiwa haufanyi kazi kwa bidii? Tena sio kufanya kazi unayohisi unaweza kuifanya kwa nguvu, hapana, ni kufanya kazi unayotaka kuifanya na uifanye kwa bidii na kwa uwezo wako wote. Ngoja nikupe siri moja. Ukiona unatumia nguvu sana kufanya kazi fulani, basi jua hiyo kazi haikufai, acha. Eti bado unataka kujitambua we ni nani? We ni kitabu unachosoma kila siku, tamthilia unayoangalia kila siku, watu unaokutana nao, maongezi unayoyafanya, yaani kiufupi we ni mkusanyiko wa kila kitu unachokipitia kila siku katika maisha yako. Kuwa na maisha makubwa ni swala la muda tu, ila haimaanishi kwamba ufanye kazi masaa 24. Hapa duniani hakuna tajiri aliyefanikiwa kwa kutegemea ajira pekee anayoitumikia. So tumia ajira yako ili uweze kuishi, lakini tumia kazi yako ili uweze kufanikiwa ndoto zako kubwa. Labda bado hujaelewa tofauti kati ya kazi na ajira. Ajira ina malipo, kazi haina malipo. Ajira ina malipo, unalipwa na mtu aliyekuajiri, ila kazi haina malipo, unajilipa mwenyewe. Ajira tunafanya kwa ajili ya kuishi na kwa kufuata maelekezo ya mtu fulani, lakini kazi ni talenti fulani, kipaji, ujuzi au uwezo fulani ambao unaweza ukafanya kwa passion. Haulazimishwi na mtu wala haupangiwi. Unaambiwa tumia muda mchache kwenye ajira, lakini tumia muda mwingi sana kwenye kazi. Unajua bado kuna watu wana akili za kushikiwa, wanaamini huwezi ukafanya biashara bila kuwa na mtaji, na ukiuliza mtaji ni nini, utakwambia mtaji ni pesa. Wanasahau kwamba mtaji ni wazo, wazo la biashara. Wewe unayewaza kwamba mtaji ni pesa, hauna tofauti na wale wanaoamini kuwa ili kufanikiwa ni lazima usome historia za watu waliofanikiwa. Mimi nakwambia kwamba ili kufanikiwa ni lazima usome historia za watu waliofanikiwa na kisha wakafeli, ili na wewe usije ukafeli ukawa kama wao. Usiogope kutumia muda mwingi ili kutimiza ndoto kubwa. Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na kumbuka, kinachowafilisha watu wengi ni kuwa wengi wanaishi kwenye ndoto za watu wengine na kusahau kwamba hata wao wana ndoto pia. Na kama hauamini kuwa kila ndoto kubwa ilianza na ndoto ndogo ndogo, basi wewe endelea kulala, zikusanye ziwe nyingi. Na siku zote kama haujafeli hata siku moja kwenye vitu unavyovifanya, basi haujafanya kitu kipya. Peace.